Nguo yangu imepotea. Mutatoa. Baba Chris, nguo yangu ilipotea. Mina Chieng, nguo yangu ilipotea leo asubuhi. Hata kama usikii nguo yangu ilipotea. CCTV iliona mguu yako. Kama ulijua ulichukua, rudisha. CCTV ilipiga wewe vizuri. Ulitoka asubuhi kama kuna jua. Wakati mvua ilikuwa inataka kukuja ndio ulichukua hiyo nguo. Usikii mtasikia. CCTV alikuwa naona. Ulichukua nguo yangu, CCTV alikuwa naona. Mama Christine, nguo yangu amepotea. Leo mtajua mjui. CCTV alichukua footstep yako. Watch tu TV lakini CCTV aliona wewe vizuri. CCTV aliona. Kijana. Habari?
Nzuri.
Uko salama? Mamaka amesema uende kwa sanduku aliweka nguo nilete. Yenye alichukua pale kwa balikoni ya bilak.
Nguo gani?
Nguo ya bilak. Endea nguo ya bilak, mama yako alisema alicheka hapo. Endea nguo.
Nguo gani?
Wacha kusema nguo gani, wewe endea nguo. Enda. Endea nguo. Mama yako tunasuku yeye kabisa. Endea nguo. Endea nguo.
Acha basi nimuite.
Si hatuna muda, wewe endea nguo. Wapi nguo? Yaani habari madhe.
Nzuri.
Nilikuwa nauliza uliza nani amechukua nguo kwa niliweka pale nikakosa.
Nguo kala gani?
Huko chukua?
Ni kala gani nilichukua?
Wewe ulichukua kale gani?
Ah, ni kala gani nguo yako?
Aya, ilikuwa nguo yangu.
Ni kala gani hiyo nguo yako?
Madhe, sitaki vita, kama kuchukua sawa.
Na uliandika jina kwa hiyo nguo yako?
Lakini jua CCTV itatoa yote.
Hapana, weli, enda polepole.
Lakini CCTV itatoa yote.
Uliandika jina?
CCTV itatoa yote venye ulitembea ukachukua nguo.
Iko wapi hiyo CCTV yako?
Landlady yako nayo.
Mwambie alete.
Aya, nguo yangu naleta.
Ushatupa nguo yako ndio unaongea mingi, kwenda huko. Hata nguo yako iwezi nitosha. Hiyo matako yako ndogo ndogo na hii yako nguo yako inazidi.